Nafikiri pengine kilichozuia kuuliza maswali ni pale tulipojiona sote sisi tulistahili tupigwe bakora kwanza. Maana yake ukiangalia katika hilo, pengine hata msemaji mwenyewe anayezungumza hapa mbele hajahifadhi Qur'ani yote, lakini mwanawe kahifadhi Qur'ani. Lakini shekhe alikuwa anakusudia kwamba tunapowahimiza vijana wetu kusoma dini, basi sisi tuwe ni wa kwanza. Mimi nimeshuhudia katika hili baadhi ya wazazi mashallah wanapenda kheri na vijana wao wanawaleta katika shule zetu za Kiislamu, wanajifunza na wanasoma dini, na wanasema kabisa, nimewaleta hawa watoto wangu hapa ili wasome dini, lakini wao wako mbali na dini kwa kweli. Lakini jambo la kuwasifu kwamba hakuweza kufika kwenye maamuzi hayo isipokuwa ana hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kilichobaki ni malezi, na kadhia ya malezi ni kadhia mzito sana, kwa sababu maisha yetu yote ni malezi, maeneo yote yale, maeneo ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijamii, hakuna eneo ambalo malezi yakawa yamewekwa kando. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, niwapongeze kwanza kwa hiki ambacho tumekiandaa, bali niwapongeze kwa yale ambayo tunayaona. Sheikh amesema anayaona na mimi nayaona. Kikubwa ambacho mimi nafarijika sana, lakini siwezi kusema mimi, niseme Markaz Al-Ansar kupitia chuo chetu cha Mahad al-Imam Shafi'i, nafarajika sana sana, tunafarajika sana kupata furaha na utulivu hali ya juu kuona kituo chetu hiki kimepanda sasa, kinavuna matunda makubwa sana. Vijana ambao wamekuja kule Tanga kusoma sasa ndio tunaona wameshika hizi nafasi na kutoa darsa mbalimbali, kiasi ya kwamba pengine haya tunayozungumza si mageni kabisa, isipokuwa wazungumzaji ndio wageni, na mara nyingine lafudhi na lahaja ndio ngeni, lakini maneno yanayozungumzwa ni yale yale wanayozungumza. Niwapongezeni sana katika hili. Sheikh Ismail, mashallah tabarakallah, kiongozi kwa hakika amefanya kazi kubwa sana. Niwaambie tu Sheikh Abdallah Jumbe ni mmoja wa vijana waliosoma chuo cha Mahad Imam Shafi. Kwa bahati tukamtaka abaki pale atusaidie kwenye chuo chetu cha chini ambacho kinaitwa Mahadi Abubakar Siddiq. Jana hapa wanajua waliosoma kule wanaita kwa Sheheka, donge kwa Sheheka, anasema hivi. Kuna vijana wanapita kule wanajifunza funza, wanajengiwa misingi, kisha wanakuja kwenye chuo cha Mahadi Al-Imam Shafi'i, na yeye hivi sasa ndio naibu mudir wa kile chuo cha Mahadi Imam Shafi'i, cha Mahadi Abubakar Siddiq. Ndugu zangu, katika ambao tunajifunza, mmeona mazingira haya tuliyokaa, haya mazingira yanatujengea imani, si kwangu mimi na si kwa mtu yoyote, si kwa mzungumzaji na wala si kwa msikilizaji. Fikiria kwa mfano, umepata siku tatu mfululizo, siku tano, wiki, mwezi katika mazingira kama haya, kwa hakika unapata kuboresha imani yako kwa kiasi kikubwa sana. Kwa Kwa hiyo niwahimize ndugu zangu kushikamana na haya, kwa sababu shekhe amezungumza waqi, uhalisia ulivyo wa dunia hivi sasa, matukio ya dunia yanayoendelea hivi sasa, kiasi ya kwamba kile ambacho kimebashiriwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndicho kilichopo sasa hivi. Watu tumeitanguliza dunia zaidi. Nyinyi ni mashahidi, yale ambayo anayazungumza yametokea jana na yatatokea kesho, lakini hapo nyuma yametokea mengi sana ambayo yanaonyesha kwamba dini yetu tumeiweka nyuma, dunia ndio tumeiweka mbele. Nilikuwa namsikiliza imamu hapa anachangisha shilingi 50,000, sijui ni ya magharibi au tumeanza alfajiri, Allahu aalam. Alhamdulillah, alfajiri sheikh, kuanzia alfajiri mpaka sasa hivi tumepata shilingi 50,000, au ikiwa malengo ya kukusanya shilingi 50,000, jambo kubwa sana. Lakini bado wale wenye dunia yao ambayo wana mambo yao wanayapenda, walisema siku moja tu wanataka kukusanya shilingi ngapi, sijui nyingi sana, sijui shilingi ngapi, ndani ya dakika 10 zilipatikana na ziada, ndani ya dakika 10. Hawa ambao wenye dunia yao wanaoipenda, jana sijui alikusanya shilingi ngapi, Allahu a'lam. Sheikh Ismail upo? Sijui watu watakiwa uwanjani wawe 60,000, walifika 60,000. Na kwa uchache kila mmoja akatoa shilingi 5,000. Sijui ukipiga tu 5,000 mara 60,000 ni shilingi ngapi? Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoona hali hiyo kwa umma alisema, ya ayyuhalladhina amanu malakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard, thaqaltum ila al-ard. Enyi ambao mlioamini, mna nini nyinyi? Mbona mkiitwa huku kwenye dini mutoe, mujitolee, muipambanie dini ya Allah, mnakuwa wazito? Mpaka wataalamu wa lugha wanasema hata lile neno lenyewe thaqaltum ni neno zito pia kulitamka, linamaanisha ile maana ya lile jambo lenyewe. Wewe Islamu, hiyo ndio hali na hayo ndio malezi sasa ambayo anayasema shekhe kwamba tuwalee watoto wetu, tuwaambie hili haliko sawa na hili ndio liko sawa. Maisha yakiwa namna hiyo ya kila siku ya kupigia mifano kuonesha kwamba hili haliko sawa kwa sababu kadha na hili liko sawa kwa sababu kadha, tutafika mbali. Mimi niwaombe tu Waislamu wa hapa Muleba kwamba tuongeze kasi. Wao wanaposhindana kwenye dunia, sisi tushindane kwenye akhera. Lakini nawapongeza kwa sababu kwa hakika sisi tunakuwa. Na mmoja ya mambo makubwa ametukuza, tumelea vijana wamesoma na mnaona matunda yake nyinyi wenyewe, kiasi kwamba hivi sasa imefikia wakati vijana wanaokuja kule wamepungua kidogo. Lazima tuseme soko letu kubwa, kama tunazungumza lugha ya masoko, soko letu kubwa lilikuwa Muleba, Bukoba na vijiji vyake. Lakini siku hizi wanaokuja Imam Shafi, sasa niwaambie kina nani? Watu wa Kigoma. 60% ya wanafunzi walikuwa wanasoma chuo cha Imam Shafi walikuwa wanatoka Bukoba. Mkoa wetu unaitwaje? Huu mkoa si mkoa wa Kagera sasa? Huwa anachanganya wakati mwingine naita mkoa wa Bukoba. Lakini sasa wanakuja vijana wengi kutoka Kigoma. Na kwa bahati hawa vijana wa Kigoma sasa wameelekea upande ule wa mashariki kwa wingi sana, maana pale Dar Ambapo mimi ndio asili yangu pale. Kila ukimwona mtu kashika kitu anauza, muulize yeye ni nani, anakuambia nimetoka Kigoma. Ukiona saluni nani, nimetoka Kigoma. Machinga nani, Kigoma. Karibu wote sasa wamewameza wale watu wa kusini ambao wako pale, lakini kwenye elimu pia wako hivyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba kupungua kule maana yake ni kwamba huku tayari kile kilichozalishwa au kilichopandwa sasa kinatoa matunda. Niwapongeze kwa hilo, endeleeni kufanya bidii kubwa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naamini wanaokuja ni wale tu sasa, anasema kwamba wazee wanasema akiwa karibu na nyumbani hapa atakuwa asome vizuri, lakini akiwa mbali mpaka afikiri kuja huku si mchezo, maana tumewaacha huko wengine, tupo likizo lakini wameshindwa kuja huku. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sina la ziada katika yale ambayo nimekusudia kuyasema. Insha Allah tukumbuke neema hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuaidhike na yale ambayo tunayoaidhika tumepewa kuyasikiliza, kama alivyotusifu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Tukisomewa aya, mafundisho ya Allah, mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanatuzidishia imani. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.